Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وفي السماء رزقكم وفي السماء رزقكم وما توعدون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo tutazungumzia kasbul halal au chumo la halali, na tumeona tuzungumzie maudhui hii katika zama tulizonazo kutokana na kuchanganyika kwa halali na haramu kiasi cha kumfanya Muislamu ashindwe kuelewa kwamba hili ni chumo halali au ni haramu. Hii ni maudhui pana, lakini nitagusia tu baadhi ya nukta chache ambazo zitatusaidia sisi wenyewe kuweza kutafuta ilmu ya yale tunayoyafanya, tukafahamu uhalali wa mapato yetu au machumo tunayoyachuma. Ndugu zangu Waislamu, lengo la kuumbwa kwetu sisi kila mtu anafahamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba ili tuweze kumwabudu. Hili kila Muislamu anafahamu kwamba tuko hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili aweze kuwapeni majaribu na mtihani ni nani miongoni mwenu mwenye matendo yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, ibada kubwa hapa duniani sio kuswali wala kufunga wala haji wala zaka. Ibada kubwa hapa duniani ambayo wote tunaihangaikia kwa muda mrefu ni kazi tunazozifanya za kutuletea kipato. Hii ndio ibada kubwa na inachukua muda mrefu katika maisha yetu. Alhamdulillah, inawezekana tukawa ni waswaliji wazuri, wafungaji wazuri, na mpaka sunna tunafunga na ibada nyingine tunazitekeleza, lakini subhanallah tukawa tumejisahau katika vipato vyetu. Kazi tunazofanya zikawa sio kazi ambazo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, zikawa ni kazi za haramu. Sasa muda mwingi wa ibada utakuwa unafanya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika maeneo ambayo upo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kuangalia eneo hili la ibada, nalo ni eneo la chumo, kazi, riziki, biashara, chochote ambacho ni sababu ya kukuletea wewe riziki. Hapa ndio tunatakiwa tupaangalie vizuri, ndugu zangu Waislamu. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yatiyanna ala nnasi zamanu, zitakuja zama kwa watu, la yubali almar'u, hatojali mtu katika zama hizo, bima akhadha almal, kwa nini amepata ile mali au ameichukuaje ile mali, amin halalin am min haramin, je, inatokana na halali au inatokana na haramu. Huu ni utabiri au ni ubashiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna wakati zitafika zama hizo kwamba mtu hatojali wala hatouliza. Muda wa kudumu anapokea pesa, anapata hela, anapata faida kwenye biashara yake, hajali kwamba kipato kile kimetokana na njia halali au na njia haramu. Yeye anaangalia tu jinsi ambavyo kinaongezeka. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tunayaona leo katika maisha yetu ya kila siku, katika vichumo na mapato ambayo tunayapata.
Na saa ingine unazungumza na mtu, unamzindua mtu mpaka anakuwa mkali kwamba haiwezekani bwana, hii itakuwa sio dini sasa, kila kitu haramu. Sasa sio mashekhe walioharamisha, ni Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Lakini kutokana na kukithiri kwa kuingiliana kati ya halali na haramu, mpaka mtu anaona kwamba haramu ni halali na anaitetea tena kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo hii ni hali ya hatari, ndugu zangu Waislamu. Tusipozinduka ibada zetu hazitatusaidia, kwa sababu machumo yetu ndio yatakayetuhukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja miongoni mwetu anaamka asubuhi, anatoka asubuhi, na kila mmoja anakwenda katika sehemu yake ya riziki, iwe ni ofisini, iwe ni shambani, iwe ni kibaruani, sehemu, kila mmoja anakwenda kwa ajili ya kutafuta sehemu yake ya riziki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi ya Abu Malik al-Ash'ari, kullu nafsin yaghdu, watu wote wanaamka asubuhi, fabai'u nafsahu famu'tiquha au mubiquha, lakini anapokwenda kule ataiuza nafsi yake, ima aikomboe nafsi yake kutoka katika moto wa Jahannam au aiangamize nafsi yake kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Kwa hiyo sisi tunapotoka wote kama Waislamu, kila mtu katika eneo lake aangalie sehemu hizi mbili, anaipeleka nafsi yake kuikomboa kutokana na moto wa Jahannam, kufanya kazi na kipato cha halali kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha, au anakwenda kujiingiza katika utafutaji usiokuwa na mipaka, muda wa kudumu tu anapata pesa, basi hakuna cha halali, hakuna cha haramu, hapo anakuwa ameiangamiza nafsi yake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuzindua katika hadithi hii muhimu ambayo inaonyesha kwamba mahangaiko yetu hapa duniani kwa ajili ya familia zetu, watoto wetu, mustakabali wa vijana wetu, kuwawekea akiba nzuri, je, yanatokana na vyanzo halali au vyanzo haramu? Hili ni swala muhimu ambao kila mmoja ajiulize ndani ya nafsi yake. Ndugu yangu Muislamu, ukiwa ni mfanyakazi ofisini, angalia sana kalamu yako isiongeze masifuri kwa ajili ya kumuibia mwajiri wako. Angalia sana cheo chako, usikitumie kudhulumu watu haki zao na kuwapa watu wengine kwa sababu ya nafasi uliokuwa nayo. Angalia sana muda wa mwajiri wako, sio unaingia kazini saa 1 unatoka na una sign kwamba umekaa masaa 8. Yote hilo ni pato halali haramu, kwa sababu umedanganya. Vyote hivi ndugu yangu Muislamu, kama ni mfanyakazi ofisini au sehemu yoyote, unatakiwa uviangalie. Unapopokea mshahara wako, kama ni mwisho wa mwezi, uwe ni mshahara halalan tayyiba, umeridhika nao kwa sababu ya kazi uliyokuwa umeifanya. Lakini kinyume cha hivyo, utakuwa unajiingizia riziki ambayo sio halali. Ukiwa fundi wa aina yote, fundi ujenzi, fundi makenika, kibarua, angalia kazi unayopewa. Na hii imekithiri katika jamii yetu, hususan kwa mafundi wa aina zote, kudanganya katika idadi ya vifaa, kudanganya katika aina ya vifaa, anaingiza feki badala ya kuingiza vile ambavyo ni vya asili. Unampelekea fundi gari lako, badala ya kulifanyia service anarudisha oili ile ile, lakini anakuchaji oili mpya. We huna muda wa kuangalia vitu kama hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu hilo ni chumo la haramu. Vyovyote utakavyojiona wewe ni mjanja, umepata faida, unahesabu zile fedha, lakini ni chumo la haramu kwa sababu umemwibia mteja wako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesajili wizi ule. Lakini chumo lile litakuja kukuangamiza wewe hapa katika maisha ya dunia na kesho akhera, kama utavyokuja kuona huko mbele. Ukiwa ni mwajiri, lakini vile vile angalia haki za waajiriwa wako, haki za malipo yao, jasho lao, kwa sababu jasho lao ni sehemu ya pato lako wewe. Unapowadhulumu katika jasho lao, maana yake unakula haramu, unakula kitu ambacho kimezalishwa na watu ambao hukuwalipa. Kwa hiyo vile vile hiyo ni kasbul haram, inaingia katika malipo au machumo haramu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa mfanyabiashara, usifanye ghish katika biashara yako, kuficha aibu za bidhaa uliokuwa nayo, kwamba hii ni bidhaa nzuri, halafu ukaiapia na viapo vingi sana. Na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, mtu ambaye atakuwa anaapa kiapo cha uongo katika bidhaa, basi huyu amelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatomwangalia siku ya Kiyama. Kwa hiyo uwe mkweli katika kuelezea bidhaa yako, mazuri yake na madhaifu yake.
Hapo utakuwa umechuma chumo la halali kwa sababu umeweka wazi, umeweka bayana. Lakini ukiongeza sifa ambazo hazipo katika bidhaa, maana yake umedanganya na umeingia katika haramu. Kuuza bidhaa haramu kama vile pombe inafahamika, hii ni haramu. Hata kukodisha nyumba yako ikawa ni grocery, hii ni haramu, ni pato la haramu, vyovyote utakavyohalalisha, lakini uelewe kwamba kodi unayopewa mwisho wa mwezi kwa mtu anayeuza pombe, sasa mimi sinywi pombe bwana, uelewe kwamba pato lile ni haramu. Hata kuuza mavazi yanayoshabikia masuala ya kamari, yanayohamasisha kamari, watu wamehalalisha. Ukiwaambia wasema hapana bwana, huu ni ushabiki wa mpira tu, lakini kuna kamari pale. Kwa hiyo masuala ya haramu watu wanataka kuyafanya halali kwa sababu ya maisha ya dunia na mapenzi ya dunia. Kuuza ambacho ukimiliki, hii ndugu zangu imeenea sana mitandaoni. Vijana wengi leo anafungua peji yake katika Instagram, anaingia katika peji za mathalan Alibaba na peji zingine ambazo wanauza bidhaa, ana download kule material mbalimbali, halafu anaziweka katika peji yake, halafu anaweka namba yake ya simu, halafu anasema anaitaka bidhaa hizi anipigie simu na atoe oda, halafu anaweka cha juu kama 20% hivi. Yeye hamiliki, hana leseni, hana duka, lakini akipewa oda anaagiza Alibaba, wanamletea na yeye anachukua anamletea mteja wake. Hii ni haramu kwa sababu unauza usichokimiliki. Labda uombe kuwa ni agent, kwamba mimi naomba niwe agent wenu, nitawauzia bidhaa zenu na nitaongeza pasenti fulani katika bidhaa kwa ajili ya faida yangu. Akisema tunakubalia, hiyo ni biashara halali, umekubaliana na mwenye mali. Lakini wewe mwenye mali hana taarifa, wewe unauza huku kwa jina lake na unaongeza pasenti, hiyo haifai kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, na imeenea sana kwenye mitandao, na kila tunavyoambia vijana na dada zetu na mabinti wasifanye biashara hiyo, wanaona kama unawaingizia ugumu katika dini, kitu ambacho si sahihi. Kufanya biashara ya kitu ambacho ukimiliki katika Uislamu sio halali. Ndugu zangu, kufanya hivyo ni kukanusha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kukadiria riziki, wakati msingi wa itikadi ya kila Muislamu anaamini kwamba Allah ndiye mwenye kukadiria riziki ya mja, sio kwa sababu ya ujanja wake au juhudi zake au maarifa yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote kilichopo hapa ardhini isipokuwa riziki yake inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukiwa na itikadi hii, fanya biashara yako ya halali, riziki yako atakuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halali. Lakini ukawa huridhiki na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukadiria wewe katika ukaingia katika haramu, maana yake unamtuhumu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba sio mkadiriaji wa riziki. Au ukawa huridhiki kwa kuona wengine wanapata na wewe hupati katika biashara yako. Haya ni makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiwe ni sababu ya kukupeleka wewe sasa kuanza kufanya vitu vya haramu kwa sababu ya ushindani wa kibiashara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yenu juu ya wengine katika riziki. Hiyo ni tafdhili ya Mwenyezi Mungu, wewe huna nafasi hapo, wewe fanya tu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Ndugu zangu Waislamu, chumo la haramu ni sababu ya mikosi hapa duniani, ni sababu ya mabalaa hapa duniani, ni sababu ya kuondokewa na baraka katika maisha yako. Sababu gani? Chumo lako sio la halali. Kila unachokipata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia katika nafsi yako kuwa hakitoshi. Kwa sababu gani? Umeingia katika chumo la haramu. Katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, qama Sa'd ibn Abi Waqas, alisimama siku moja Sa'd ibn Abi Waqas, faqala ya Rasul Allah, akamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, ud'u Allah an yaj'alani mustajaba da'wa, naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu anijalie mimi niwe nikiomba dua Mwenyezi Mungu anaipokea. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muadh, ewe Muadh, atib mat'amak, fanya chakula chako kuwa ni halali, takun mustajaba da'wa, dua zako zitakuwa zenye kuitikiwa. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, innal abda la yaqdhifa al-luqma al-harama fi jawfihi, mtu ataingiza tonge la haramu katika tumbo lake, ma yutaqabbalu minhu amal 40 yawman, kwa sababu ya tonge lile moja Hatokubaliwa amal na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa siku 40. Wa ayyuma abdun nabata lahmuhu min sakhtin, na mja yeyote ambaye nyama zake zimenenepeshwa na mali ya haram, fannar aula bihi, basi moto ndio unatakiwa uchome mwili huo. Hadithi hii nzito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba haya ni madhara ya chumo la haramu hapa hapa duniani kabla ya akhera. Kwanza tunakuwa tupokelewi dua ambazo tunaziomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtu anakosa ibada za siku 40 hazipokelewi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya tonge moja ambalo ameliingiza katika tumbo lake likiwa linatokana na chumo la haramu. Na katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, arrajul yutilu safar ashghathun aghbar, mtu amesafiri muda mrefu, amechafuka kwa vumbi kwa sababu ya safari. Yamuddu yadaihi ila samaa, ananyanyua mikono yake mbinguni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, ya Rab, ya Rab, akimwomba Mwenyezi Mungu. Wa mtuamuhu haram, lakini chakula chake ni haramu. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni haramu. Wa malbasuhu haram, na nguo zake alizovaa ni haramu. Wa ghudhiya bil haram, na amenenepeshwa kwa haramu. Fa anna yustajabu lidhalik, ataitikiwaje dua katika hali kama hiyo? Ndugu zangu, haya ni makaripio makali sana ambaye atatufanya mimi na wewe tufikirie mara mbili katika yale tunayoyafanya, kama machumo yetu yapo kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeweka sheria za biashara na sheria za soko ambazo kila Muislamu ni wajibu kuzifahamu. Na katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa akitembea mwenyewe kwenye maduka, akitembea sokoni na kuwahoji wauzaji kuhusiana na kuelewa halali na haramu katika biashara. Anapomkuta mfanyabiashara hafahamu, anaagiza biashara yake ifungwe mpaka akasome kwanza halali na haramu katika biashara. Sasa sisi tutoe tu wito kwa ndugu zetu wafanyabiashara wote, wafanyakazi, alimu sehemu yote ambaye inakuletea wewe kipato, jaribu kuelewa halali na haramu katika Uislamu. Kama ambavyo unaelewa swala yako inavyoswaliwa, nguzo za swala, sunna za swala, basi elewa vile vile na hukumu za biashara ambazo zinatakiwa katika biashara yako, ili kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na haya makaripio. Na kama utafanya hivyo lakini bado haramu ikaingia kwa njia ambayo hukukusudia wewe, basi hapo unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira. Lakini utapokuwa umekusudia kabisa kutojua sheria za Kiislamu au ukazipindisha ili upate kipato, basi hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tumeziona zina makaripio makali sana, kusema kweli yatakuwa ni sababu ya kukupata wewe hapa duniani na kesho akhira. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na machumo ambayo siyo ya halali na atufanyie wepesi machumo ambayo yani ya halali katika maisha yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.